Tuna makundi mbalimbali katika jamii zetu ambayo yametuzunguka, yamo kwenye maeneo yetu, yamo kwenye majumba yetu, yamo kwenye jamii yetu. Makundi wenyewe niliyoyakusudia ni makundi ya mayatima, makundi ya walemavu, makundi ya wajane na makundi mengine, maana haya ni mengi. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana watukufu wa Islamu, tuendelee kutoa usaidizi ama kuwasaidia makundi haya katika kiasi ambacho kila mtu kwa nafasi yake tunaweza. Wako vijana mayatima, wako vijana walemavu, wako watu ni wajane, uwezo wao ni mdogo sana kiasi cha kwamba kwa namna yoyote ile wanahitaji msaada. Uislamu unaelekeza Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwingine, kwa maana Waislamu wote ni ndugu, ama Waislamu sote ni ndugu. Niwaombe sana wananchi na Waislamu wa maeneo haya, tuendelee kuyaangalia makundi haya ili tuweze kujenga jamii bora na jamii yenye imani na upendo. Mara nyingi imezoeleka ikifika mwezi wa Ramadhani ndio ile imani, ile takwa. Watu wengi unawaona sadaka anapeleka hapo, ikifika sikukuu zaka anatoa hapo. Wanakwenda misikitini wanafutarisha, wanakwenda kwenye maeneo wanatoa sadaka. Hata imani inapanda wakati ule tunasali sana, alhamdulillah, msikiti huu naamini kwa eneo hili huwa tunasali mpaka nje hautoshi. Sasa ule ni mmoja tu kati ya miezi 12. Niwaombe tuliendeleze jambo hili. Ingependeza kwa nchi kama Zanzibar imani kama hile ikawa inakuja kwa miezi yote, hata kama kwa kiasi kidogo ulicho nacho. Kila mmoja ana nafasi yake. Inaweza mimi nisijue, lakini wewe mwenyewe utajua, kama Qur'ani ilivyosema, balil insanu ala nafsihi basira, na Mwenyezi Mungu atakuwa anajua. Sasa nimelisema hili kwa sababu ni jambo linatugusa sote, maana jamii sisi ndio tunaishi nazo huko. Tunajua kabisa familia hii hawana uwezo hata mtoto kwenda kupata uniform ya shule. Kwa hiyo nadhani tungeelekeza matumizi yetu mengi sana kwenye kujienga katika kuimarisha Uislamu, katika kuimarisha imani na kujijengea hatima njema ya huko tunakokwenda. Tunaambiwa kile tunachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hile ndio saving yetu, maana hile ndio hakiba ambayo utaikuta. Niwaombe watukufu wa Islamu tuendelee kudumisha amani, utulivu na heshima ya nchi yetu kama tulivyo. Hakuna mtu atakuja kutusisitiza kudumisha amani zaidi ya sisi wenyewe kwanza, maana tumekuwa tukiona athari ya kutokuwa na amani. Tuendelee kudumisha amani na tuhimizane. Kama kuna jambo la kuhimizana la kila siku, la kila wakati, ni hili la kudumisha amani. Tukiwa salama, kila mmoja ataweza kufanya shughuli zake vizuri. Tusipokuwa salama ni kinyume chake. Sasa athari yake hii ni kubwa, na unaweza kuona ni rahisi kuivuruga, lakini ni shida sana kuirejesha. Kuvuruga unaweza ukavuruga kwa dakika chache sana, lakini kuirejesha amani ni jambo zito sana. Tutaendelea kulisema hili. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akisisitiza jambo hili tokea ameingia madarakani, na sisi wasaidizi wake tunalisisitiza hili, na hili halitaki kufichwa wala halitaki kumung'unyiwa maneno. Tuelezane ukweli, wa Zanzibari na Watanzania tunahitaji amani. Changamoto zinazojitokeza tunapaswa tuzishughulikie, tuwe na amani. Manake mwingine atakuuliza, mbona leo kunatokea changamoto hii? Sisi binadamu, changamoto zitaendelea tu kutokea madhali tuko duniani, lakini lazima tuhimizane amani, tuhimizane kuheshimiana na tuhimizane kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na maadili mazuri. Hivi vitu, watukufu wa Islamu, sisi ndio wasimamizi. Ukiona watu wanalalamika, vijana wako Wanafanya uhalifu huko nje, wanafanya nidhamu mbovu, maana yake umeshindwa kuwachunga vizuri. Mwingine anasema, unajua serikali mbona imekaa kimya? Serikali ni watu, na watu unapaswa wewe mwenyewe kwanza kumtunza yule kijana wako kama unapotunza mambo mengine. Ukimlea katika maadili mazuri, basi huyo atakuwa vizuri mpaka atakuwa na ukubwa wake.